Na baada ya kusilimu ndio nikaanza kutoa siri hizo, ila hapa Mtwara ndio mara yangu ya kwanza kufika. Mabwana, kwa kuwa nitaonyesha hata mmoja miwili, alafu sasa baada ya tukio hili niwaonyeshe tunafanya mchezo gani mpaka vilema wanaombewa wanapona. Mabwana, utasikia mtu kuna kilema anakuambia njoo ndugu yangu wewe kilema, njoo wewe tasa, njoo wewe bubu, wewe mwenye matatizo mikono na miguu, leo ni siku yako ya furaha. Sasa hapa watu wamejaa katika mkutano, tuna vilema tunawatengeneza. Wale vilema tunaowatengeneza ni active, sio vilema kweli. Na kama kweli watu wanaombewa vilema, wenye magonjwa, ukimwi, gonoria na mengineyo, wangeenda Muhimbili, hospitali ya taifa ya serikali. Wangesimama pale Muhimbili, wangesema kwa jina la Yesu, nyote mlioko Muhimbili tangu sasa mmekwisha pona. Wakurupuke na magodoro yao safari majumbani kwao. Njoo ndugu yangu, njoo kilema. Mimi ni mzima, sio kilema. Sio kaniona njiani ukasema huyu jamaa ni kilema. Mimi sio kilema, ni mzima. Mabana, mimi ni mzima, lakini unasikia, njoo ndugu yangu wewe kilema, njoo muda huu Mungu anafanya maajabu sehemu hii. Njoo ndugu yangu, Mungu anakupenda, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anakuja. Hii ni part 1. Utasikia njoo kilema, huu mguu chini chini, huu mguu unaulegeza chini kabisa, unaulegeza. Unajua njoo ndugu yangu, unaona hapa palegee. Unaona mguu unavoka, njoo, unaona unavoanza, njoo, unaona unavoka. Unaona tunavaa taratibu kila mtu aone, eh? Njoo, unaona unavoanza, eh? Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Njoo ndugu yangu, ni wakati wa ukombozi. Hii ni part 1. Hii ni part 1. Part 2. Mikono yangu ni mizima. Mikono yangu ni mizima. Hii inakwenda haraka kukwambia kwamba wale vilema tunawatengeneza, na ndio maana tunakuwa matajiri, tunakuwa na pesa. Nadhani mmemsikia mzee wa upako juzi ametangaza, nadhani katika vyombo vya habari kabisa, amesema kabla hajafunga mwaka atanunua ndege kwa ajili ya kanisa. Ananunua ndege, itakuwa yake, lakini ataitumia kwa ajili ya kanisa. Ndege ni milioni ngapi unafikiri? Mabilioni mangapi? Mzee wa upako anauza maandazi ndani ya kanisa, karanga, kitu gani? Hapana wazazi wangu, nitakuelezeni baadaye kitu gani kinachouzwa kule. Sikiliza vizuri mabana, wazazi wangu, mimi lengo langu niko na nyinyi Waislamu wenzangu, dumuni katika Uislamu, msije mkatoka katika Uislamu, mtakwenda motoni. Sisi tuliokuwepo kule tulikuwa tunapata mbari, utajiri, pesa, heshima ni vitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Pesa, heshima, mabwana, ni vitu muhimu katika jamii. Mabwana, vyote nimeviacha, niko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mabwana, sipendi nisahau pia, unapofanya kazi hii unaongezeka maadui, watu wanakuchukia, wanasema tena wale wanasema kwa nini anatoa zile habari, watu watakuwa waamini tena, watakuwa watoi pesa yao tena, watakuwa hawaji tena kufanyiwa hivi, kwa sababu pamoja ni uongo, lakini sisi wenyewe ni siri yetu. Watu watakuwa wanafanya vitu kama hivyo. Na waomba Waislamu mdumu katika Uislamu, msije mkatoka mkaacha Uislamu. Mimi nawalenga nyinyi Waislamu watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, mikono yangu ni mizima. Kwa leo tunafanya michache, tunafanya hivi. Mabwana, ninaomba hii ni part 1 ambayo nimetembea sasa hivi, watu wamepata kuona. Part 2, mikono yangu ni mizima. Leo tumesema kwa kuwa haraka haraka tunaweka mkono mmoja, tunafanya hivi, kidole kikubwa unakivuta chini. Jamani, ndio maana tunakuwa tajiri. Dumuni katika Uislamu, nyinyi msiache kazi hii, tunapata pesa, utajiri. Unaona, weka mkono, tengeneza mkono, tengeneza mkono.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina kuja, fungua mkono wako, fungua mkono wako kwa jina la Yesu, fungua mkono. Moja, mbili, haleluya, nimepona. Ndio mnaona pale sasa. Huu ni mchezo. Watukufu Waislamu, kwa kuwa tunaenda haraka haraka, kazi hii, lengo letu nini tunapofanya miujiza kama hii? Tupate pesa na utajiri. Jambo la mwisho, kina mama na kina baba wa hapa nani Mtwara, nilikuwa naomba, nataka nionyeshe vitu kwa vitendo. Nadhani kuna tukio mtu akionyeshwa mkono anaanguka. Kwa jina la Mungu aliye hai. Kakobe na wengine, mzee upako anafanya hivyo, mzee upako anafanya hivyo. Mabwana, nataka nikuonyeshe mchezo gani tunaotumia mpaka watu wanaanguka. Ni kweli majini wanatoka kweli, sio masiara, lakini kitu gani tunachokitumia? Je, tunatumia kweli kwa jina la Yesu? Hilo ndio swali. Unasikia mnasema ninakemea majini na mashetani, ninakemea mapepo wachafu. Ni kitu gani tunatumia? Naomba kina baba tisa, kina baba tisa, lakini waje hapa mbele yangu wakiwa wanaumwa kweli. Nataka nionyeshe kwa vitendo, Waislamu msije mkaritadi. Mtu yoyote mwenye mashetani, lakini uwe kweli unasumbuliwa na mashetani, leo nataka nikutoe kabisa, halafu nikuambie kitu gani tunatumia. Nilivyokuwa Tabora, kina mama na kina baba walitoka majini mashetani uwanjani, na wao mpaka sasa hivi wako safi na hawasumbuliwi tena. Lakini kitu gani tunatumia kanisani? Waislamu msiritadi, mliokuwa majumbani njooni mje mjionee wenyewe. Kina mama majini yataondoka, kina baba mashetani yanasumbua wataondoka. Naomba kina baba tisa waje wasimame hapa, kina mama watasimama pale kwa kina mama wenzao hapo upande ule kule. Naomba dakika mbili, kina mama anaisumbuliwa na majini mashetani, nilikuwa naomba wasimame nionyeshe kwa vitendo live, watu mpate kuona. Usiogope baba wala mama, vijana wenzangu simameni, tumieni fursa hii, nataka nionyeshe tukio hili kwa vitendo. Njoo hapo ustadhi, simama hapa, simama hapo ustadhi wangu. Ustadhi, naomba nifanye kitu kimoja. Nyinyi mmetoka meza kuu huko, wasije wakasema watu mmepanga. Nataka watu wanatoka kule mbali, nyinyi nitakufanyeni baadaye. Mnawajua hawa? Naomba pia na wanaotoka kule pia mbali waje, wanaotoka mbali waje, wanaotoka mbali kule nao pia, wasio wanatoka huku peke yake. Pia hata kama Mkristo njoo kae hapa, hata kama Mkristo njoo kae hapa. Na huwa na kina mama nyinyi simameni, nyinyi simameni, nyinyi simameni. Sogeni kidogo hapa ili maiki ipate kufika, make hii itakuwa inafika. Aongezeke mmoja tu. Mmoja tu wa mwisho. Mmoja tu aongezeke. Changamkeni haraka haraka, mmoja ne. Ha? Hapa naomba tutulie. Naomba niwaonyeshe kazi tunazozifanya ambayo tumesilimu, tumekuja kwa Mtume Muhammad. Hawa ndugu zetu ingawa hajatimia, lakini hata kama haujawahi kuumwa pia mnaomba watu wanne watatu wasogee hapa. Saa nyingine unaweza kuwa unao matatizo ya majini. Simama, njoo. Aongezeke mwingine. Basi njoo, njoo, njoo. Njoo, basi. Nadhani sasa tuko wengi. Mama zangu wale tusiwasimamishe sana kwa sababu hawawezi kukaa kusimama kwa muda mrefu. Taanza pale tutamalizia hapa, si ndivyo? Waislamu na Wakristo, naomba muangalie hili tukio. Tunafanya kanisani hivi kuombea vipofu, vilema, viziwi. Kelele pale. Waambie nyamaze, wadeki, wana kelele. Nenda, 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 nenda pale, waambie nyamaze, wana kelele sana. Wana kelele sana wale watulize. Mabana, hawa dada zetu na hawa wazee wetu na kaka zetu wako hapa na wadogo zetu na wazee wangu hapa. Wanaumwa kwa mfano kwa majini na mashetani. Lakini kuna kitu tunapaka mkononi, nitakieleza mwisho. Iko kitu nitapokuwa nawaonyesha kina mama na kina baba, Watakuwa kama wana majini, yataondoka kwa kudondokea kwa nyuma kule live moja kwa moja, na habaki jini hata huyu, hata kama ulihangaika kwa muda mrefu. Lakini ni kitu gani hicho kinatumika? Na nyinyi Waislamu mwelewe, msiokuwa Waislamu mwelewe, na nyinyi msije mkaritadi mkaacha Uislamu. Maana baadhi ya Waislamu wakiona kwenye TV basi mguu wake nje, mguu ndani, tunasikia wanaponesha kweli, wanakosea kidogo kidogo tu, mambo madogo madogo ndio tunakosana nao, anatafuta uhalali na yeye kwenda kule. Sasa naomba wenye majini mashetani, sasa natumia muda huu kwa haraka, maana muda hutoshi.
Waislamu na wale ambao si Waislamu. Lengo ni kufikisha ujumbe, watu waweze kuona na kubaini ukweli. Kama wewe sio Muislamu, pia upate kujifunza, ujue ukweli ulivyo, na baada ya kujua ukweli usiwe mbishi, chukua hatua, sababu ubishi hautakusaidia kitu. Kwa hiyo tuna nia njema sana, tuna nia njema. Naomba Mheshimiwa uendelee.
Mabwana, kwa kanisani tuna chumba cha kubadilishia nguo, tunapaka kule, tunatoka pale tunasema leo ni siku ya kupambana na majini. Uongo mtupu. Kuna kitu tumepaka, kitu hiki ni hatari. Wenye majini wale, nitapokuwa naomba, kuna maneno nitasema, lakini sitotaja Yesu, nitamtaja Mtume Muhammad. Labda nitakuwa nasema hivi, ndugu yangu, leo tunakwenda kumwambia Mtume Muhammad. Sito pale kumtaja Yesu pale siweki pale. Pale namtaja Mtume Muhammad. Mnaelewa vizuri? Ila nitakuwa na sauti ile, maana sisi tuna sauti tatu. Tuna sauti ngapi? Tuombe. Na kushukuru Mungu wa amani, mfalme wa Yerusalemu. Haleluya. Wakati mwingine ukwenda kumwambia Mungu. Hii ni sauti ya pili. Mabana na ya tatu pia. Mabana, tunaanza moja kwa moja kwa dada zao. Dada, kaa vizuri, angalia hivi. Leo ni siku yako ya ukombozi. Leo ni siku yako ya kufurahia maisha mapya. Leo ndio siku ya kuambia mashetani basi mateso kwa watu hao. Umewatesa kwa muda mrefu, umewasumbua kwa muda mrefu, wamehangaika kwa waganga na watu mbalimbali, hawakupata ponyo. Wakumbushe wakati fulani, wakati Yesu Kristo anafanya mahubiri yake, kuna mama mmoja amekoma, siku zake zilikuwa zinatoka kwa mfululizo ndani ya miaka 12. Alikuja nyuma ya Yesu akashika pindo lake tu, mara kutoka kwake kukakoma. Lakini leo tunaenda kumwambia Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad, kuambia watu ya kwamba anaweza na maajabu yanawezekana. Wenye majini na mashetani, leo ndio siku yenu ya ukombozi. Leo ninakwenda kukemea majini yote. Leo ninakwenda kukemea majini yote. Leo ninaenda kukemea majini yote. Leo ninakemea majini yote. Leo ninakemea majini na mashetani. Leo ninakemea majini na mashetani. Asante Mungu, asante Mungu. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa Jerusalem. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu wa amani. Ninakushukuru Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu. Toa majini haya, toa mashetani haya. Baba, ninakushukuru Mungu, asante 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 Mungu, asante. Unafanya maajabu sehemu hii. Baba ni shetani, Baba ni shetani anayechezea watu hawa. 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 Baba, ninashukuru watu wenye mateso. Baba, nikabidhi, nikabidhi mwanangu, nikabidhi mwanangu, nikabidhi mwanangu, Nikabidhi mwanangu. Shetani nikabidhi mwanangu. Shetani nikabidhi mwanangu. Shetani nikabidhi mwanangu. Ninakunyanyua. Simama juu. Simama juu. Amen. Shetani nikabidhi. Wafungeni nguo wacheni. Shetani nikabidhi mwanangu. Shetani nikabidhi mwanangu. Simama juu. Simama mama. Nikabidhi mwanangu shetani. Simama juu. Ninakuamuru. Simama juu. Simama juu. Shetani nikabidhi. Weka mkono wako juu yangu. Nipe mkono wako. Simama juu. Nikabidhi mwanangu. Baba nikabidhi wanangu. Majini wote nikabidhini wanangu leo. Nikabidhini wanangu. Asante. Simama juu. Nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Leo hakuna mateso tena. Fanya safari. Hakuna makao. Amen. Simama juu. Hakuna makao tena leo. Hakuna makao tena. Hakuna makao tena. Shetani leo umekwisha. Simama juu. Amen. Leo umekwisha shetani. Hakuna mateso tena. Hakuna mateso tena. Ninakemea, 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 ninakemea. Simama juu. Amen. Mwachieni. Mwachieni hapo alipo. Mama, nipe mkono wako. Sogea mbele, sogea huku. Hakuna kukimbia leo. Majini hakuna kukimbia. Mrudisheni hapa. Mrudisheni hapa. Leo hakuna kukimbia. Mlete hapa mara moja. Mshikeni. Leo hakuna majini tena. Leo hakuna majini tena. Hakuna usumbufu tena. Hakuna tena mateso. Shetani, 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 nakuamuru. Haya, nenda. Hakuna kurudi tena. Hakuna kurudi tena. Simama juu. Amen. Hakuna mateso. Hakuna mateso. Simama juu. Pole sana. Haya, nyanyuka mwanangu. Nyanyuka juu mwanangu. Njoo nipe mkono. Amen. Asante. Tulia hapo ulipo. Akaa chini taratibu. Mfungueni kanga. Fungua hiyo kanga. Fungua dada, fungua hiyo kanga. Shetani, ninakuamuru, hakuna mateso tena. Hakuna mateso tena. Ninaenda zako, hakuna kurudi tena. Hakuna nyumba leo inapigwa moto, nyumba inaangamizwa. Toka. Amen. Mwache, usimshike. Mwache. Fanya safari. Hakuna makao tena leo. Hakuna makao tena. Hakuna kurudi tena. Leo wafungua. Nyanyuka juu. Simama juu. Nipe mkono wako. Shetani nikabidhi mwanangu. Shetani nikabidhi mwanangu. Nishike mama. Amen. Mwingine huyo. Mpaka waishe wote. Mkamateni mpaka waishe wote leo. Mkamate mlete huko. Amen. Asante. Ninakemea. Fanya safari. Hakuna mateso. Safari. Nyanyuka juu. Hakuna tena mateso. Hakuna usumbufu. Toka, nenda sasa. Fanya safari sasa. Leo kumekuwa na moto. Muhammad anateketeza watu. Nyanyuka juu. Amen. Simama juu. Simama juu. Huyu tunamkemea mwingine. Mpaka wote uishi. Ayambo, tulia, tulia hapo ulipo. Tulia hapo ulipo. Ninakemea, ninakemea, ninakemea. Hakuna mateso, hakuna mateso tena. Hakuna mateso, hakuna mateso. Funguka. Amka juu. Haya, simama juu mama. Simama juu. Haya, fanya safari. Kuna mateso tena. Safari hakuna kurudi tena. Na haya leo hakuna kurudi tena. Nenda. Amen. Ninakemea. Ninakemea. Ninawanyanyua wote, hakuna mateso tena. Hakuna mateso tena. Ninasimama. Ninasema hakuna mateso.
Nyanyuka, twende, toka, hakuna kurudi, nenda, toka. Amen. Kuna mateso tena, kuna mateso tena. Kina mama wote sogeni kule nyuma, nyote mlikuwa tayari, rudi nyuma kule kwanza. Tupishe watu, tupishe watu. Haya, leo ninakufungua, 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 ninakufungua.
Kina mama wote kaeni chini. Kina mama kaeni chini. Kaeni chini.
Fanya safari.
Kaeni chini.
Nipe mkono, lete mkono, simama juu.
Kina mama wote kaeni chini. Hivi kina baba walivyotulia. Hebu tulieni chini.
Fungua kanga,
Hapa ndo mnaonyeshwa ile michezo inakuwaje.
fungua. Ninakemea, ninakemea, ninakemea.
Kaeni chini, kaeni chini.
Hakuna mateso tena, hakuna mateso, kuna mateso. Amen. Kuna mateso tena. Leo tunafungua, tunafungua. Kuna mateso. Simama juu. Amen. Mlete hapa, mlete hapa. Tulia, tulia hapo, tulia hapo. Ninakukemea, ninakukemea, ninakemea. Mwacheni, mwacheni. Haya, ninakemea. Kuna tena mapepo. Fanya safari, fanya safari, fanya safari. Hakuna kurudi tena. Nyosha mkono nyuma, nyosha mikono nyuma, nyosha mikono yako nyuma. Fanya safari. Geuka. Haya, nipe mkono wako, nipe mkono. Hakuna mtume kumpenda. Kama unampenda mtume, fanya safari. Acha uongo. Hakuna shetani anayempenda mtume. Nyinyi na mtume ni maadui, na kama si adui, acha kwa jina la Mtume Muhammad. Nenda misituni na baharini, usikae katika kichwa cha mtu huyu, kwani leo ninaweka mkono huu wenye baraka, mkono wenye nguvu za Mungu. Ninakemea, nenda. Kama wewe unamwogopa mtume, si wakati wako tena. Nyanyuka juu, naomba mkono wako, nipe mkono wako. Simama mwenyewe, hakuna kushikwa.
Simama, simama, simama. Simama.
Huyu anasema nguvu sina, zote zimenisha. Amshikeni. Mama anasema nguvu sina, zimenisha. Ninaomba hebu mwacheni, hebu mwacheni, msimshike, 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 mwacheni, hebu mwacheni, msimshike, msimshike. Huyo nguvu hana tu, msimshike, mwacheni. Ninakwenda kukemea, mfungue, mfungue, hakuna mateso tena. Acha jeuri, mwogope Mungu. Mungu ndiye amekuweka katika ulimwengu huu. Acha kumkufuru Mungu. Ninakuamuru, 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 ninakuamuru. Haya, toka mara moja. Haya, fanya safari, fanya safari, fanya safari. Fanya, nenda taratibu. Haya, hakuna kurudi tena, hakuna mateso tena, hakuna usumbufu tena. Haya, ninakuamuru, nenda. Unaitwa nani? Jina lako nani? Jina lako nani? Wewe nani unaitwa? Siasa Biasi. Wewe Biasi ni mwenyeji wa wapi Biasi? Basi usiwe na hofu,